Mama mjamzito unaweza kutumia kitunguu swaumu katika kipindi chako chote cha ujauzito, ingawa matumizi makubwa ya kitunguu swaumu yanaweza kuwa na madhara makubwa katika kipindi chako cha ujauzito. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja ya mfuatiliaji wangu aliniuliza swali hapa, anaitwa Asia. Alisema, "Dokta, je, ulaji mwingi wa vitunguu swaumu hauna madhara kwa mama mjamzito?" Ndio swali alikuwa ameuliza, lakini nilimjibu kwamba sina hakika, japo nadhani haina shida. Sasa kuna mtu mmoja alijibu kwamba kitunguu swaumu kwa mama mjamzito si salama, unakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata presha ya kushuka, ambayo hali hii si nzuri kwa mama mjamzito. Na hiyo ndio sababu kubwa kwamba kitunguu swaumu si kizuri kwa mama mjamzito. Sasa ukweli ni kwamba mama mjamzito unaweza kutumia kitunguu swaumu katika kipindi chako cha ujauzito, iwe ni miezi mitatu ya mwanzoni, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni. Ingawa matumizi makubwa ya kitunguu swaumu katika kipindi cha ujauzito inaweza kuwa na madhara, japokuwa tafiti nyingi bado zinaendelea kufanyika, japokuwa kuna baadhi ya tafiti chache ambazo zimefanyika zinasema kwamba mama mjamzito anaweza kupata madhara mbalimbali endapo atatumia kitunguu swaumu kwa wingi, haswa kitunguu swaumu ambacho hakikuivishwa au hakikuchemshwa. Kwa maana kwamba labda unachukua tu kile kitunguu swaumu au moja ya vile viklovu vya kitunguu swaumu unakitoa unakila kikiwa kibichi. Tunajua kwamba kina mama wajawazito kutokana na mabadiliko ya ujauzito, ya harufu na ladha, kuna baadhi ya kina mama huwa wanapenda sana kuweza kutumia kitunguu swaumu, japokuwa wengine wanaweza kutumia hata vitunguu hivi vya kawaida, vitunguu maji, lakini akina mama wale wachache huwa wanaweza wakawa wanatumia kitunguu swaumu kwa wingi, kitu ambacho si kizuri sana, kwa sababu anasema kwamba kitunguu swaumu ambacho hakijaivishwa au kile kibichi kinaweza kuwa na madhara mbalimbali kwa mama mjamzito. Moja ya madhara ambayo yametajwa ni kwamba kitunguu swaumu kina kemikali ambazo zinaweza kupunguza presha yako na mwisho wa siku ikapelekea kwamba shinikizo lako la damu au presha ikashuka sana, na haswa miezi mitatu ya katikati mwa ujauzito na miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Tunajua tu mabadiliko ya kawaida katika kipindi cha ujauzito yanaweza kapelekea presha yako ikashuka. Sasa unapotumia na kitunguu swaumu inaweza kapelekea presha kushuka zaidi, kitu ambacho kinaweza kuwa na madhara, kikapelekea kwamba mama ukapata kizunguzungu katika kipindi chako cha ujauzito, wakati mwingine ukawa unapoteza fahamu, unaanguka, lakini vile vile unaishiwa nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu presha imeshuka katika kipindi chako cha ujauzito, labda kwa sababu ya matumizi makubwa ya kitunguu swaumu. Lakini vile vile kuna kemikali ambazo zipo kwenye kitunguu swaumu ambazo zinaweza kupelekea damu yako ikawa haigandi. Kwa hiyo ina maana kama utakuwa umefanyiwa upasuaji haswa mwishoni mwa ujauzito, labda umejifungua kwa upasuaji, damu inaweza ikatoka nyingi zaidi bila kuweza kuganda, kitu ambacho ni hatari sana na inaweza kupelekea ukapoteza damu nyingi mara baada ya kuweza kujifungua. Kwa hiyo kutokana na hizi sababu kubwa mbili ndizo ambazo nasema kwamba mama mjamzito haruhusiwi kuweza kutumia kitunguu swaumu haswa kwa wingi zaidi. Kwa hiyo mama mjamzito anaruhusiwa kutumia kitunguu swaumu, japokuwa kwa mfano unaweza kutumia vile viklovu au vile vipisi labda viwili, vitatu mpaka vinne kwa siku kama umekuwa ukipendelea kutumia. Lakini ukianza kutumia labda zaidi ya vinne au ukatumia vitano, sita na kuendelea, si salama, vinaweza kuleta changamoto. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama ambao wanakuwa na shida kwa mfano kama za kiungulia, kutokuwa na mmeng'enyo mzuri, tumbo kujaa gesi. Endapo unatumia kitunguu swaumu kwa hali ya juu sana au kwa wingi, inaweza kukuongezea kwamba ukapata hali ya kupata kichefuchefu zaidi, lakini vile vile kaongeza kiungulia na kuleta shida za mmeng'enyo au kwenye mfumo wa chakula, kitu ambacho si kizuri kwa mama mjamzito na kinaweza kuongezea uwezekano wa wewe kuweza kupata kichefuchefu na kutapika. Ingawa kuna faida za matumizi ya kitunguu swaumu kwa mama mjamzito. Mama mjamzito ambaye anatumia kitunguu swaumu kwa kiasi ambacho ni cha wastani kinaweza kuwa na faida. Faida ya kwanza, kinakuongezea kinga. Ndio maana kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumia kitunguu swaumu pale wanapokuwa kwa mfano wana mafua, wanaweza kutumia kitunguu swaumu na wakatibu hali zao. Kwa hiyo kinaweza kuongeza kinga ya mwili kwa maana kwamba ina antioxidant, lakini vile vile ina antimicrobial activities kwa maana kwamba inaweza kuua baadhi ya bakteria. Kwa hiyo inaweza ikasaidia kuweza kuongeza kinga ya mama mjamzito. Lakini vile vile kitunguu swaumu ndani yake huwa kunakuwa na vitamini C ambayo ndio hiyo inahusika kwenye kuongeza kinga ya mwili, lakini vile vile ndani yake huwa kunakuwa na vitamini B1, vitamini B6 ambayo itakusaidia kupunguza kichefuchefu, lakini vile vile kunakuwa na madini mbalimbali. Kwa mfano madini kama ya manganese, kuna madini kwa mfano kama calcium, lakini vile vile na madini mengine ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito, yatakujengea afya yako na kukuongezea kinga ya mwili wako na kujenga afya yako ya mwili katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini vile vile kitunguu swaumu wanasema kwamba kikitumika kwa wastani, kwa kiwango sahihi, kinaweza kumsaidia mama mjamzito kuweza kupunguza uwezekano wa kupata kisukari cha ujauzito, lakini vile vile kuweza kupunguza uwezekano wa kupata ile pressure kubwa ambayo tunaita kwamba pregnancy induced hypertension, au kwa wale ambao wanapata dalili za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba ambao kitaalamu tunaita preeclampsia. Lakini vile vile inaweza kumsaidia mama mjamzito kuweza kupunguza mafuta mabaya ambayo tunaita cholesterol, ambayo inaweza kuleta Changamoto za shida za moyo katika kipindi cha ujauzito au kwenye maisha yako ya baadaye, hata kama hautakuwa mjamzito au baada ya ujauzito. Matumizi ya kitunguu swaumu pia yanaweza kukusaidia mama mjamzito kupunguza ile hali ya kutapika, lakini vile vile mama mjamzito inaweza kukusaidia. Tunajua kwamba mama mjamzito unapokuwa katika kipindi chako cha ujauzito, haswa miezi mitatu ya mwanzoni, unaweza kuwa na hali ya uchovu. Kwa hiyo unapotumia kitunguu swaumu katika kipindi hichi cha ujauzito, inaweza kusaidia kukupunguzia ile hali ya kuwa na uchovu katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo inaweza kusaidia kwamba ikaongezea kinga na hayo mambo mengine ambayo nimeweza kuzungumza, lakini unatakiwa kutumia kwa uangalifu sana, na wakati mwingine kama unaona kwamba hakikufai, si salama kuweza kutumia, au unaona kwamba hakikufai au hujapendezwa nacho, unaweza kuachana nacho. Lakini unashauriwa kwamba kitunguu swaumu unaweza kukitumia kama kiungo. Ukitumia kama kiungo unaweza kutumia kama kawaida bila kuwa na shida yoyote. Kuna wale ambao wanatengeneza chai ambayo ndani yake imeongezwa na kitunguu swaumu, inawezekana ni unga wake, unaweza kutumia. Lakini vile kuna wale ambao wanaongeza kwenye wali, kwenye baadhi ya vyakula, kwenye baadhi kama viungo, kwenye pilau. Hii haiwezi kuwa na madhara yoyote kwa mama mjamzito. Shida inakuja pale ambapo unatumia kitunguu swaumu ambacho ni kibichi, ambacho hakijatengenezwa labda katika mfumo wa unga, hakijachemshwa, unakula kikiwa kibichi na unakula kwa wingi. Hiyo inaweza kuwa na madhara makubwa sana kwa mama mjamzito ambayo nimeweza kuyasema, japokuwa ni machache, lakini kama ikitokea inawezekana ikawa ni shida kubwa. Tafiti bado zinaendelea kufanyika na nitakuja kutoa majibu mengine kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, lakini kikubwa ni kwamba ujue kwamba mama mjamzito unaweza kutumia kitunguu swaumu vizuri tu kwa kiwango kidogo, na hautakiwi kutumia kwa kiwango kikubwa, inaweza kuwa na madhara makubwa sana katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana. Sasa kuna mtu mmoja alijibu kwamba kitunguu saumu kwa mama mjamzito si salama, unakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata presha ya kushuka, ambayo hali hii si nzuri kwa mama mjamzito, na hiyo ndio sababu kubwa kwamba kitunguu saumu si kizuri kwa mama mjamzito. Sasa ukweli ni kwamba mama mjamzito unaweza kutumia kitunguu swaumu katika kipindi chako cha ujauzito. Tafiti bado zinaendelea kufanyika na nitakuja kutoa majibu mengine kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, lakini kikubwa ni kwamba ujue kwamba mama mjamzito unaweza kutumia kitunguu swaumu vizuri tu kwa kiwango kidogo. Kwa mfano, unaweza kutumia vile viklovu au vile vipisi labda viwili, vitatu mpaka vinne kwa siku kama umekuwa ukipendelea kutumia. Lakini ukianza kutumia labda zaidi ya vinne au ukatumia vitano, sita na kuendelea, si salama, vinaweza kuleta changamoto. Kuna kemikali ambazo zipo kwenye kitunguu swaumu ambazo zinaweza kupelekea damu yako ikawa haigandi. Kwa hiyo ina maana kama utakuwa umefanyiwa upasuaji haswa mwishoni mwa ujauzito, labda umejifungua kwa upasuaji, damu inaweza ikatoka nyingi zaidi bila kuweza kuganda, kitu ambacho ni hatari sana na inaweza kupelekea ukapoteza damu nyingi mara baada ya kuweza kujifungua. Na hautakiwi kutumia kwa kiwango kikubwa, inaweza kuwa na madhara makubwa sana katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana. Wengi mnajiuliza maswali, je, mama mjamzito anaweza kutumia tangawizi katika kipindi chake cha ujauzito, au unaweza kutumia chai ya tangawizi? Unaweza ukaclick suggestion hiyo hapo ukasikiza video. Je, kweli mama mjamzito unaweza kutumia tangawizi na faida zake ni zipi katika kipindi chako cha ujauzito? Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.